Mungu akutane na wewe sahihi. Baba, ninakushukuru kwa neno lako Bwana. Ni saa ya kukutana na wewe, ni saa ya kukuona kwa namna tofauti, ni saa ambayo Bwana, mimi binafsi nataka nikutane na wewe. Haleluya. Somo langu linasema hivi: kwa nini ni muhimu Yesu azaliwe? Kwa nini ilikuwa muhimu Yesu azaliwe? Hili ndo somo langu la leo. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nataka ulifahamu. Tukisoma Mwanzo kuanzia sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, tunaona kabisa kusudi la Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni nini. Lakini tunaona kusudi ambalo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu pale ambapo Mungu anasema tumfanye mwanadamu kwa mfano na kwa sura yetu. Mungu akasema ni vizuri mwanadamu atawale, ni vizuri awe na mamlaka, dominion, ili atawale. Na Mungu alikuwa anataka aonyeshe sovereignty yake, ukuu wake ndani ya mwanadamu, ili mwanadamu akiwa hapa duniani, Mungu kule mbinguni alikuwa na himaya yake ambayo ilikuwa na makerubi, maserafi na hao malaika wakimwabudu huko mbinguni. Lakini Mungu hapa duniani alipozifanya mbingu na nchi, Mungu aliona kuna kitu kinatakiwa kifanyike duniani. Alitaka ashushe utawala wake mbinguni auweke na hapa duniani. Lakini shetani kwa malengo na kwa uasi na kwa hali ambayo aliona yeye, akaamua kupotosha akili na mpango ambao Mungu alikuwa nao kwa mwanadamu. Na hii ukisoma sura ya 3 ya Mwanzo, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa.
Alikuwa anapanda mbegu kwa msisitizo na damu. Mwanamke anamwambia haya yote aliyoyakwambia Mungu, lakini hii hapa Mungu amekosea. Mimi ninataka nikupe uhakika kwamba mtakula lakini hamtakufa. Kwa hiyo Biblia inasema mwanadamu akala lile tunda, na alipokula tunda, Biblia inasema ndipo macho yake yakafunguka. Maana yake ndipo utukufu ukaondoka, ndipo kibali kikaondoka, ndipo upendeleo ukaondoka. Mwanadamu akapoteza ile encounter au namna ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuja kwa sababu dhambi imeingia, kwa sababu uharibifu umeingia.
Ndani ya mwanadamu katika bustani la Edeni. Kwa nini Yesu aje? Yesu alikuja kwa sababu, namba mbili, dhambi ilikuwa ni tukio la hatari sana, kwa sababu ilileta mauti kwa mwanadamu. Dhambi, the sin was ilikuwa ni tukio la hatari ambalo lilitokea kwa mara ya kwanza, ambalo lilisababisha uharibifu na uchungu ndani ya mwanadamu. Mtu wa kwanza kupokea msiba alikuwa ni Adamu. Dhambi ilileta hatari. Leo matukio mengi tunayopambana nayo kwenye mwili wa Kristo, yawe ni magonjwa, laana na mateso, ni kwa sababu ya dhambi. Leo kwenye mtaa wako umeokoka, lakini nyumba ya pili jana wamefanya kafara na matambiko, wametoa mtoto wa mtu sadaka, wamekunywa damu yake. Lakini wewe kwenye mtaa ule macho yako ya rohoni yamefungwa, hujaona kitu kinachotendeka. Na mwisho wa siku tunaathirika kwa hizo dhambi ambazo zinafanywa na watu wengine katika maisha yetu au katika jamii zetu. Na ndio maana rafiki yangu Prophet Hoi, wiki tuliyokuwa nayo ya kuiombea nchi ya Tanzania, yeye alikuwa amechukua somo la kuvunja madhabahu, na alizungumzia sana vitu vinavyo, alizungumzia sana ardhi inavyonajisika kwa sababu ya dhambi. Ardhi imenajisika kwa sababu ya idols. Sasa hivi tunakwenda kwenye sikukuu. Sasa hivi ndo saa ya kafara na matambiko inayofanywa na watu katika taifa hili, ili kwamba wabashiri mwaka ujao itakuwaje. Na wengi wanarudi vijijini kwao, na wengi wanakwenda kufanya matambiko vijijini kwao. Leo tunakwenda kuvunja madhabahu zote zinazoinuliwa mwezi huu ili zishikilie taifa hili kwa mwaka ujao. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Sasa hivi ndo utasikia vifo vya ghafla na umeanza kuyaona. Nimeona nabii mmoja alitabiri kuiombea Manyara. Mungu alimuonyesha mkoa wa Manyara kwamba kuna tukio linakwenda kutukia, lakini katika lile tukio la Manyara limesomba nyumba za watu na zimeua watu, lakini kanisa halijaguswa. Meliona lile kanisa? Mungu hawezi kuguswa na pepo aina yeyote. Kwa hiyo leo matukio yote ambayo shetani ameyakusudia kwenye idadi ya kutengeneza utaratibu wa kutoa kafara kwa ajili ya taifa letu, watoto wetu, familia zetu, leo tunakwenda kuibomoa hiyo madhabahu. Kama unanisikia ungesema amina kubwa. Jambo la tatu, mwanadamu kabla sijaenda jambo la tatu, unaweza ukanisomea Warumi sura ya 6 na mstari ule wa 23. Warumi 6 mstari wa 23.
Warumi 6:23 Biblia inasema,
Ndiyo,
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
ndiyo. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake kwenye bustani Mungu alikuwa amepanda bustani, sema alipanda bustani,
Alipanda bustani.
akaweka wanyama kwenye bustani, lakini alisema zaeni mkaongezeke. Lakini alisema akamwambia bustani Adamu, hii bustani, anasema kwa sababu hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake kila chembe chembe ya dhambi kwenye maisha yetu, kila chembe chembe ya dhambi kwenye ardhi yetu lazima italeta uharibifu. Maana yake dhambi inatoa uhai wa kitu, inatoa uhai au uzima wa kitu, inatoa ubora wa kitu. Kwa hiyo maana yake kwenye maisha yetu, dhambi ilipoingia, thamani yako iliondoka. Dhambi ilipoingia, yani wewe ulivyokuwa unaonekana mbele za Mungu, ule utukufu uliondoka, na shetani akakupeleka kwenye mahali ambapo sasa kila kinachotokea kwenye maisha yako mwisho wake lazima kife, mwisho wake lazima kipooze, mwisho wake hakina matunda. Kwa hiyo Yesu anakuja ili akurejeshe kwenye nafasi yako, airejeshe ule utukufu wa mwanzo, ili sasa kupitia Yesu Kristo ule mshahara wa dhambi unabadilishwa, unabatilishwa, inakuja karama ya Mungu ambaye ni Roho wa Mungu. Ndio maana tulizungumzia asubuhi the seal, Roho wa Mungu ndio muhuri wetu. Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu unahubiriwa Injili, unaokoka, unatoka kwenye laini ya laana, unatoka kwenye laini ya mikosi, unaingia kwenye agano jipya ambayo sasa imefanywa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa unaitwa mtu aliyekombolewa, unaitwa si mtumwa wa dhambi, wewe ni mtu aliyoko huru kwa Yesu. Na ndio maana leo tunakwenda kuzungumza na kila madhabahu inayofanya kazi inayokupeleka kwenye utumwa tena, inayokupeleka kwenye laana tena, yaani kule ulikotoka unajihisi umerudi huko bila kupenda, kule ulipokapakataa unajihisi umerudi huko bila kupenda. Watu leo kuna matukio yanatokea kwenye maisha yako, hujui yametokea tokeaje, hujui yamekuja kujaje, yamekushtua hata wewe mahala hapo ulipo. Na ndio maana leo tunakwenda kubatilisha kila kazi za shetani. Umenielewa nachosema?
Amen.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Yesu kwa nini aje? Anakuja ili kufanya restoration, urejesho, kukurudisha mahala pako. Kuna watu wengine wasingelikuwa hivi jinsi walivyo kama usingelirejeshwa na Yesu, kama usingelirudishwa mahali pako na Yesu. Kuna mtu mwingine historia yako ingekuwa imeshafutika duniani. Kuna mtu mwingine kama si maombi aliyoyaomba mama fulani au bibi yako au babu yako mahala fulani, wakati huo usingelizaliwa wewe, nakwambia. Yaani wangekunyonga juu kwa juu, usingekuwa kwenye nafasi hiyo ulionayo. Lakini ni kwa sababu Yesu alimgusa baba yule, alimgusa mama yule, waliomba, walisimama kwenye zamu, wakatangua mikataba yote, wakatangua maneno yote, wakabatilisha vitu vyote, wakaingia mpaka kwenye vitabu vya waganga na wachawi. Maana Biblia inasema waganga na wachawi wana vitabu, wanajua kusoma nyota, wanajua namna kuviandika, walikuwa wamevifanya. Maana sasa utukufu ulikuwa haupo, shetani ndo alikuwa anatawala, maana yeye ni mkuu wa ulimwengu. Lakini akatokea mtu anaomba, akasema, Baba, nasimama kwa ajili ya uzao, nasimama kwa ajili ya taifa hili, nasimama kwa ajili ya nchi hii, natangua kila mikataba, navunja kila mikataba, natangua kila maandiko, kila maneno Kwenye mito, iwe ni kwenye miamba, kwenye milima, wale waliotangua utukufu wa Mungu, wale walioileta laana duniani, wale waliosababisha watu waishi kwa mateso, leo ninatangua hayo maneno. Alafu huyo mama amekaa mwaka wa kwanza kwenye magoti, amekaa mwaka wa pili kwenye magoti, amekaa mwaka wa tatu kwenye magoti, amekaa mwaka wa nne kwenye magoti, kama yule Ana, yule mwanamke nabii aliyefiwa na mume wake. Biblia inasema akakaa hekaluni hata miaka 70 anaomba. Yuko mzee anaitwa Eli, yule mzee Eli, Biblia inasema alikaa akisubiria wokovu wa Israeli. Alikuwa anaomba mpaka jambo likatokea, mpaka alipomwona Yesu kwa macho yake akasema, nipeni Yesu kwenye mikono yangu. Akambeba Mwokozi kwenye mikono yangu, akasema sasa nimeuona wokovu wa Israeli. Akasema sasa mruhusu Mungu mtumishi wako aende kwa amani. Tunawataka watu kama hao watakaoomba siku ya leo. Tunawataka vijana kama hao watakaoomba siku ya leo. Tunawataka wamama kama hao watakaoomba siku ya leo, mpaka waone wokovu ukitokea kwenye nyumba hiyo.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Aliomba mtu mpaka Yesu akazaliwa. Yesu hakuja tu kwa incident, hakuja tu kwa nani, kwa bahati mbaya. Watu walikuwa wanaomba. Jambo lingine ninalotaka nikuonyeshe, mwanadamu hakuwa na namna isipokuwa wokovu ndio iliyokuwa suluhisho. Na ndio maana nimeangalia leo kwenye mitandao, nimemwambia Mungu, leo watu wanafundisha kwenye mitandao vitu vinavyowapendezesha watu. Wanafundisha vitu ambavyo ukiviangalia ninajiuliza, huyu Yesu akija, watu wanalipia hela nyingi, sio kwa ajili ya kupeleka injili. Watu wanafundisha mambo ya chumbani kwenye mitandao, vitu vya ajabu ajabu ukiviangalia. Sasa unajiuliza, hawa watu, yani akili za watu ziko polluted, zimechafuliwa. Shetani ameiondoa injili ya Yesu Kristo ndani ya mioyo ya watu. Ameweka vitu ambavyo vinawafurahisha watu. Watu wanafundishana mambo ya ngono, vitu vya ajabu ajabu. Tunapeleka kizazi hiki wapi? Tunawapeleka hawa watoto wapi? Tukiwauliza wazee wetu hapa, tukiwauliza mama zetu wenye umri mkubwa, wengine wana miaka 60, miaka 70, mulikuwa mnafundishwa injili ambazo zinakuja leo? Mambo ya chumbani, mambo ya ngono ndio yamejaa kwenye mitandao. Alafu Yesu asemwi utamfanya hivi mke wako, kwani mke wangu nikioa mke mimi sijui kitu gani cha mke kufanya, au mwanamke hajui kitu cha kufanya akija kwenye ndoa hajui. Alafu wanaofundisha hivi ni watoto wa juzi, watoto wa juzi waliozaliwa juzi. Vitu wanavyofundisha kwenye madhabahu hata vieleweki. Tunataka tuombe Mungu abadilishe fahamu za watu. Mungu abadilishe akili za watu. Mama Shamba, vitu wanavyofundisha watoto, mabinti zetu hapo, unakuta vijana wetu wamekaa na watu wanalipia tiketi, anakwenda anasema anakwenda kusikiliza masomo ya ndoa. Profesa, unakata tiketi eti leo unakwenda kusikiliza masomo ya ndoa. Tena kabisa na uprofesa wako umekaa unasikiliza ndoa unacheka. Inakuja akilini.
Sasa hii wazazi tuwaokoe watoto wetu.
Amen.
Mbwa wameingia wengi huko, tuwaokoe watoto wetu. Mwalimu Yohana, tuwafundishe watoto wetu
Amen.
mambo ya utandawazi. Asilimia kubwa ni ya kishetani. Na ukitaka kuamini, chukua hii simu, fungua tu sehemu moja kwenye hizi mambo za matukio TikTok. Fungua TikTok. Unaweza ukatoka asubuhi mpaka saa 12 hujasoma andiko, unaangalia TikTok. Au vitu unavyoangalia pia hakuna hata maana hata moja. Vijana mko hapa?
Amen.
Ninyi mwenye simu, nyinyi wenye simu za kupiatira nyinyi. Leo injili ya kweli iko wapi? Namba 3, Yesu alikuja ili kusimika ufalme wa Mungu kwa wanadamu. Na hapa ndo nataka tupaangalie. Alikuja kusimika ufalme kwa sababu wanadamu walikuwa wanahangaika. Mauti ilikuwa inawatesa, dhambi ilikuwa inawatesa, watawala walikuwa wanawatesa. Ngoja twende kidogo pale, nitasoma andiko hapo. Namba 4, Yesu alileta mamlaka yake duniani kwa sababu utawala wa Warumi ulikuwa ni utawala uliowanyanyasa watu wengi na hasa Wakristo. Hawakuwa na amani. Kwa hiyo mamlaka ya Yesu yalikuwa na nguvu ya kuleta amani duniani, pia kuharibu kazi za shetani, na ilikuwa sehemu ya kusuluhisha changamoto mbinguni na hata duniani. Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Changamoto zote zilizokuwepo iwe mbinguni na duniani, Yesu alikuwa ni suluhisho, kwa sababu yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo ukiangalia haya mambo yalifanya Yesu afanye kitu. Sasa tuangalie hapo kwenye ufalme sasa. Isaya 9 na mstari wa 5. Isaya 9 na mstari wa 5. Biblia inasemaje?
Isaya 9:5 nasema,
Ndiyo.
nao watu wote watajua, yaani Efraim na yeye akaaye Samaria, wasemao kwa kiburi.
Ha? Wewe unasoma andiko gani? Okay. 9:6.
9:6 nasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Aha. Maana kwa ajili yetu the child is born.
tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanamume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndiyo. Aha. Aha. Sasa tunaweza tukachambua nini maana ya ufalme na kwa nini ufalme ulikuwa begani mwake. Kwa nini aitwe Prince of Peace, mfalme wa amani? Tunapojaribu kuangalia huyu mtoto anaitwa Mesaya au Mesia. Kwa lugha ya Kigiriki unapoona hiyo Mesia, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamwagiwa mafuta ili atumwe kwa kusudi fulani.
Kwa hiyo Yesu, Isaya anamuona baada ya mateso mengi. Isaya anatabiri miaka mia kadhaa, anamuona Yesu anazaliwa, lakini anamuona kama mfalme, anamuona ni mtu aliyebeba serikali.
Amen.
Anamuona ni mtu aliyebeba mamlaka.
Amen.
Anamuona ni mtu anayesababisha mambo yabadilike kwenye utawala wa duniani na hata mbinguni. Tunaposema ufalme tuna maana gani? Kule Uingereza tuna kitu kinaitwa ufalme, na pale ukifika yuko mkuu wa ufalme ambaye alikuwa anaitwa Malkia Elizabeth. Saizi amebadilisha kijana wake. Lakini pale ndipo sheria zinapotungwa ili kusimamia matumizi yote na mapato yote ya serikali ya nchi. Pale ndo kwenye mamlaka za uendeshaji, the authority, kuna kila kitu pale, na lengo kubwa ni kwamba ule ufalme au nchi ile istawi na ilete maendeleo kwa watu wake inaowaongoza, si ndivyo? Si ndivyo, watakatifu wa Mungu? Sasa Yesu alipokuwa anakuja, alikuwa analeta ufalme wa Mungu hapa duniani ili kuleta mabadiliko, kwa sababu ufalme uliokuwepo ulikuwa hauwezi ukaleta amani ya milele. Naona wewe ndio umenielewa.
Amen.
Huo ufalme uliokuwepo haukuweza kuleta amani au ustawi wa watu wa Mungu walioko duniani, wale watu walioko duniani ambaye ni mimi pamoja na wewe. Amani tuliyokuwa nayo, amani waliokuwa nayo Israel haikuwa amani. Amani waliotoa utawala wa Rumi haikuwa ni amani. Lakini Yesu alipokuja kuweka ule ufalme wake, ule ufalme ulipokuja, Biblia inasema alikuwa na uweza mabegani mwake. Maana yake alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu ya kutawala, alikuwa na uwezo wa kusema wewe pepo nyamaza, na pepo likanyamaza.
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kutuliza serikali zote za dunia. Unanielewa nachosema?
Amen.
Unanielewa nachosema?
Amen.
Isaya anamuona, anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na uwezo wa kifalme huko mabegani mwake, naye ataitwa. Rudia tena, rudia tena andiko hilo.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanamume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
ndio. Aha. Haleluya. Sema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Haleluya. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kama unanielewa sema amina tena.
Amen.
Biblia inasema huyo aliyezaliwa uweza wa kifalme kwenye serikali hiyo ulikuwa mabegani mwake. Maana yake maamuzi, mamlaka alikuwa ameyabeba, amekuja nayo duniani. Lakini Biblia inasema yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye amebeba hekima, yeye amebeba ufahamu. Akija akikushauri wewe, maisha yako yanabadilika moja kwa moja.
Amen.
Akija akikushauri wewe kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako, kwenye kazi zako, mambo yako yanabadilika.
Amen.
Sema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Maana yake akiwa na nguvu, hakuna chochote kinachoweza kikakutisha wewe.
Amen.
Hakuna uchawi unaoweza ukakutisha wewe.
Amen.
Hakuna uganga wala ulozi na Kutisha wewe.
Amen.
Tuna watu leo wanaogopa wachawi. Tuna watu wanaogopa waganga. Nikasikia kijana wangu mmoja anasema, mimi kule shuleni mtoto yule siwezi kumchapa kwa sababu naogopa. Hawezi kumchapa. Na alikuwa kijana anasali, ameshapoteza yale mamlaka. Na ukiwa huyo mshauri wa ajabu akiwa ndani yako, akiwa kwenye maisha yako, kabla hujafanya jambo lolote, kwa kuwa unaye atakushauri.
Amen.
Na ndio maana tuna matajiri wa Biblia waliotamkwa kwenye Biblia, walikuwa na matajiri ambao majina yao hayajafutika duniani. Tumekuwa na matajiri duniani hapa wamefilisika, majina yao yaliondoka, lakini Ibrahim jina lake halijaondoka mpaka leo.
Amen.
Kama unanielewa sema amina. Ayubu jina lake halijaondoka mpaka leo.
Amen.
Sulemani jina lake halijaondoka mpaka leo.
Amen.
Ni watu walioshauriwa na mfalme wa ajabu.
Amen.
Walitembea naye Mungu mwenye nguvu, uweza. Yesu alikuwepo toka mwanzo, kwenye uumbaji alikuwepo. Na ndio maana nataka uelewe leo kwamba anayo nguvu juu ya maisha yako. Sema amina.
Amen.
Danieli 2:44. Danieli 2:44.
Danieli 2:44, Biblia inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Ndio. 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 Rudia tena.
Na katika siku za wafalme hao
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme
atausimamisha ufalme wake
ambao hautaangamizwa milele,
ambao huo ufalme hauwezi kutikiswa wala kuangamizwa milele.
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Na hata kama kuna ufalme mwingine ambao unafikiria una nguvu kuliko ufalme wa Mungu, huo ufalme hautaachiwa hata sehemu kidogo ili utawale,
bali atavunja falme hizi zote vipande vipande
bali atazivunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu.
na kuziharibu, nao utasimama milele milele.
Ufalme wa Mungu utasimama milele na utadumu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anakuja kusimamisha ufalme wake. Isaya anamuona ni mfalme wa amani, ni Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana unapokwenda kwenye mwisho wa mwaka lazima ujue uko upande wa ufalme upi. Lazima ujue umejengwa kwenye misingi ipi, unasimama mahala gani. Yesu alipoingia na ufalme wake, alipopita kando kando ya bahari akawakuta wavuvi wakina Petro, wakina Mathayo, alisema tu wewe nifuate, na wote walimfuata bila kuuliza wanakwenda wapi. Unanielewa ninachosema?
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Wewe leo nikikwambia wewe nifuate, utaniuliza unanifuata tunakwenda wapi? Lakini wale aliposema yale maneno, maana walipomtazama wakaona huyu mtu, maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake yalikuwa na uweza wa kuchanganya watu, yalikuwa ni maneno yenye utisho. Alipofika kwa Mathayo akamwambia Mathayo, nifuate, nifuate, simama unifuate Mathayo. Mathayo akaanza kufuata, akasema Petro, nifuate. Simama Petro, nifuate, mnifuate. Akasema Yohana mwana wa Zebedayo, nifuate. Akasema Tomaso, nifuate, mnifuate.
Hakuna cha maswali. Akasema Yakobo, nifuate. Alikuwa anatembea na ninyi mnifuate, nako kwenda mnanifuata. Tomaso, nifuate. Kulikuwa kuna maswali hapo? Andrea, nifuate. Ibu, fuata. Alikuwa anasema tu nifuate. Mwingine aliambiwa fuate ni nani?
Filipo.
Filipo, nifuate. Walikuwa wanafuata. Mwingine nani? Yuda, nifuate. Wewe simama, nifuate. Yuda, nifuate. Mwingine nani? Marko, nifuate. Ilikuwa hakuna maswali. Ilikuwa hakuna maswali. Wote walikuwa wanamfuata. Alafu akaweka mikono juu yao, akaanza kuwafundisha. Akasema, kuanzia leo ninyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amen.
Na hawa jamaa wakaangalia huyu bwana, wengine wakaanza kuulizana ulizana humo ndani, lakini hawakwenda moja kwa moja. Aliyekuwa na mgogoro wa kutaka kuelewa kila kitu ni Petro. Petro yuko wapi? Petro yuko wapi hapa? Aliambiwa Petro. Mzee Mwasieba, umenielewa?
Amen.
Watu wanamtuma, wanamwambia bwana, katuulizie yule jamaa, tumemfuata tutapata nini? Huyo ndo aliuliza swali, tumemfuata tutapata nini? Akawaambia, duniani mara na mbinguni uzima wa.
100.
Lile swali liliwachanganya, na akaona hawa jamaa saa zingine walikuwa wanachanganyikiwa kwa sababu hawakujua siri ya ufalme.
Amen.
Na ndio maana mengine akasema, wengine nimesema nanyi kwa mafumbo, lakini ninyi nasema na ninyi wazi wazi. Wengine nasema nao kwa mafumbo ili wapate kujua, lakini ninyi ninawaambieni wazi wazi. Ninyi nimewachagueni. Akawawekea mikono, akasema, akasemaje? Alisemaje yale maneno ya mwisho? Yesu anasemaje wakati anataka kupaa mbinguni? Anasema mamlaka yote, mamlaka yote, mamlaka yote niliyopewa. Umesema vizuri, hayo mamlaka ninawapeni ninyi.
Amen.
Maana yake ule ufalme niliyoshuka nao uliokuwa mabegani mwangu, maana yake yule mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, yeye yuko ndani yako sasa. Mamlaka yote ninawapeni. Akasema nendeni na mamlaka hayo. Akasema mtakanyaga nyoka, mtakanyaga nyoka na nge, mtakunywa vitu vyenye sumu vya kufisha, wala havitawadhuru ninyi.
Amen.
Maana yake mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, nitakuwepo pamoja nanyi hata nitakaporudi. Hata ninyi mkilala kabla ya mimi kurudi, lakini bado tutakuwa pamoja na ninyi. Na ndicho ninachotaka niwaambieni leo.
Amen.
Hakuna mamlaka inayoweza kukushinda kama una mamlaka ya Yesu.
Amen.
Hakuna uchawi unaweza ukakushinda kama una mamlaka ya Yesu.
Amen.
Hakuna hofu kwenye maisha yako kama una mamlaka ya Yesu.
Amen.
Na ndiyo maana tunaweza tukaenda mahala popote na milango iliyofungwa ikafunguka.
Amen.
Na kwa sababu hiyo ndiyo maana hata watu wale wana wa Israeli walipoingia Yeriko, yule mwanamke Rahabu asiyemjua Mungu, ona maneno ya Rahabu, anasema nchi Mungu amewapa, na wafalme mnaowaona mioyo yao imeshayeyuka mbele zenu.
Kwa sababu tumesikia mambo ambayo Mungu aliwatendea.
Amen.
Tumesikia mambo ambayo Mungu alikutendea.
Amen.
Nasema lazima ujue mambo ambayo Mungu amekutendea.
Amen.
Lazima uwe na ushuhuda, hata kama Mungu amefanya kidogo. Nikafurahi sana, mshirika wangu mmoja Muislamu akasema nilikutana na mtu kwenye ndoto mwenzangu. Nikasema ehe, ilikuwaje? Anasema nikamuona ananiomba hela, nikamwambia ha, kumbe wewe ndo kila siku unachukua hela zangu. Anasema mchungaji, nilimchamba kwenye ndoto. Haleluya.
Amen.
Anasema baadaye, baada ya kumchamba kwenye ndoto, anasema akaona mti uliojaa matunda kutoka chini mpaka mbinguni. Akaniuliza, mchungaji, hii maana yake nini? Nikamwambia, binti yangu, Bwana anarejesha maisha yako, lazima yawe na matunda, lazima uwe na baraka za Mungu, lazima ustawi kwa Mungu, lazima uinuliwe kwa Mungu.
Amen.
Na ndiyo maana nataka niseme hivi, Yesu alikuja ili uwe na uzima.
Amen.
Yesu alikuja. Ngoja sasa tumalizie lile andiko lingine linasema kwenye Wakolosai 2:15. Wakolosai 2:15. Biblia inasema
Kolosai 2:15.
ndio.
Biblia ina mlizikwa pamoja na Kristo, na katika ubatizo mlifufuliwa pia pamoja na Mungu ambaye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
13. Wakati mmoja nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu.
Tulikuwa tumekufa, yani we were dead. Yani maana yake, na ndio maana tunasema dhambi ilisababisha nini? Mauti. Kwa hiyo tulikuwa tumekufa. Maana yake ulikuwa ukimwangalia mchungaji Oscar ni skeleton iliyokufa, haina uhai, haina pumzi, yani kiroho hatukuwa na chochote.
Amen. Sema kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wa mataifa mengine, lakini Mungu amewapa ninyi uhai pamoja na Kristo.
Ndio. Ndio.
Mungu ametusamehe dhambi zetu zote.
Ndio.
Alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa,
Alifuta mbali ile hati. Nataka usome vizuri.
alifutilia mbali
Alifutilia mbali ile hati ya mashitaka,
ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake.
ndio, na masharti. Kulikuwepo na hati kabla ufalme wa Mungu haujaja. Kulikuwepo kwanza, tulikuwa tumekufa, lakini pia tulikuwa na deni ambalo hilo deni ndiyo shetani alikuwa analitumia kama mtu aliyekopa vikoba. Jamani, waliokopa vikoba, mbona naona watu mnaniangalia kwenye vikoba hapo? Kwenye vikoba hapo kuna watu walikuwa na madeni ya vikoba. Sasa hivi ni vikoba vya kiroho, mpaka wanaogopa. Yaani kila mtu akigonga hodi, mtu anakimbia uvunguni, anatuma watoto, nenda uangalie ni nani. Hapo watoto wengine hawanaga simile. Wanasema amejificha uvunguni mama, amejificha uvunguni. Wanasemaga watoto wengine ni wa kweli. Sasa tulikuwa na hati inayotushtaki sisi. Sasa haya mashitaka ilibidi Yesu ayafute kwa damu yake.
Nasema na kuifuta kabisa.
So, kwa hiyo wanapomfuata Yesu, wale waliokuwa kinyume nao lazima wataunga msafara, watake wasitake.
Amen. Amen.
Wale waliokunena vibaya lazima wataunga msafara wako, watake wasitake.
Amen.
Wale waliochukua mali zako watakuja nao kwenye msafara huu, kwa sababu wanarejesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale walioiba akiba hazina yako lazima watakufuata kwenye msafara huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akawapa mamlaka hao, akaweka ufalme wake kwao, ufalme wake ukakaa kwao, akasema nimewapeni mamlaka sasa.
Amen. Amen. Amen.
Ndiyo maana Petro na Yohana wanakutana na Kiwete aliyepindana kwenye mlango uitwao Mzuri akasema, fedha wala dhahabu hatuna, lakini nilicho nacho ndo nakupa wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, inuka na utembee.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Filipo akaenda Samaria kwa mamlaka yale yale, ufalme ule ule, akaingia kwenye mji wa Samaria, wakaweka mikono yao juu ya watu. Biblia inasema watu wakaanza kusema kwa lugha iliyomchanganya yule Simoni mchawi. Hajawahi kuona ile lugha, maana hata yeye aliwekewa. Alianza kunena, alisikia raha ambaye hajawahi kuona, na ndio maana alipoinuka kwenye ile hali akasema, fungu gani nikupe mwanangu, uniongezee hii nguvu na mimi niwe nayo, ili nipite nikawaongezee watu, kwa sababu ile ilikuwa inatoka kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Watawala wote Warumi walishangazwa na huo ufalme, maneno yaliyotoka kwenye vinywa. Wanasema hawa watu tunawajua, watu hao wa Galilaya tunawajua, wakinaibu wametoka ziwani Manda. Yule bwana alikuwa anaitwa nani yule?
Shalom
Sio Joti yule, nani yule ali?
Shalom Millionaire.
Sharobaro. Yaani ule mwendo wa Sharobaro ulikamata vijana wote, watoto wote mpaka wazee. Si mnakumbuka mwendo ule wa Sharobaro? Wangapi wanaukumbuka mwendo wa Sharobaro? Wangapi wanakumbuka mwendo wa Sharobaro? Mpaka watu wanaujua hapa. Alibadilisha. Sasa Yesu ndo alikuwa anatembea kwa mkugu akiuendea msalaba kama Sharobaro. Hey. Yaani wale mapepo yote akawa anashangaa, anasema huyu jamaa bwana, si tulijua tumemaliza tena, haya mambo gani haya? Huu mwendo ni wa namna gani? Wakati shetani anashangaa kule, jamaa kaingia. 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 Watena walikuwa na kikao, na ndio maana uliona kaburi lile walibeba, waliamua kuweka muhuri. Wakasema this is belongs to us, na mtu hawezi kubadilisha hapa. Utawala wowote ukija, hii ni sheria. Huu muhuri uliowekwa hapa, hii ni mali Warumi, sisi ndo tumemuua, na hakuna mtu yeyote anayeweza kushughulika na maisha ya huyu tena. Kwa hiyo wakasema mumulinde. Lakini utawala ule ulipofika, yani tetemeko lilipotokea, maaskari walikwenda kutoa siri kwa wake zao, wakasema bwana, kule usiku tumehangaika usiku kucha, maana ni tete kama yule mle.
Amen.
Unajua Mungu akiingia mahali, yani mtikisiko wake utauona.
Amen.
Mchungaji mmoja anaitwa Daniel alikufa kule Nigeria, wakati Bonnke anaingia, wiki ile Bonnke anaingia kufanya mkutano, wamegombana na mme wake na mke wake, ameenda mtaani kagongwa na gari, kafa. Kafa. Mama akasema ufalme wa Mungu, huyu baba alikuwa mtumishi wa Mungu, hawezi kufa kifo cha namna hii. Mama akaapa akasema siwezi kwenda kumzika, nampeleka kwenye crusade. Hizi sipo wiki mbili, lakini nilichokipanda kinafanya kazi, kinatembea nyumba hadi nyumba.
Amen. Amen.
Nasema siku ya leo, kabla ya tarehe 1, lazima kitu kionekane kwenye nyumba yako.
Amen.
Lazima ufalme uwepo kwenye nyumba yako.
Amen.
Unasoma shule, umebeba ufalme. Wale wanafunzi 12, Biblia inasema hawa watu wameipindua dunia. Yaani walitamka mpaka watu wakakiri, wakasema hawa jamaa wameipindua dunia. Mwambie jirani yako, unakwenda kupindua leo.
Unakwenda kupindua leo.
Unakwenda kupindua leo.
Unakwenda kupindua leo.
Lazima tuwe kama wanafunzi wa Yesu. Anasema huo ufalme utakapokuja, hautaacha ufalme mwingine. Hautaacha ufalme wa Wanyakyusa. Hautaacha ufalme wa kina Mwangobora. Hautaacha ufalme wa kina Mwasienda. Ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda Ukafanikiwe. Wamekuwa huru.
Amen.
Hakuna roho inayowatisha.
Amen.
Hakuna uganga unaowatisha.
Amen.
Hakuna uchawi unaotutisha.
Amen.
Nasema leo watu wa Calvary mahali hapa, neema ya Bwana inakuja juu yako mchana wa leo.
Amen.
Nasema neema inakuja juu yako mchana wa leo.
Amen.
Mbona usemi amina kubwa?
Amen.
Kuna watu unaweza ukaombewa miaka nenda miaka rudi na usipone. Kwa sababu gani? Hujajua uliyembeba. Unaelewa unachosema?
Amen.
Hujajua uliyembeba. Uliyembeba yuko juu ya miungu yote.
Amen.
Yuko juu ya mizimu yote.
Amen.
Iko juu ya uchawi wote.
Amen.
Iko juu ya uganga wote.
Amen.
Iko juu ya ushirikina wote.
Amen.
Na leo ninatangaza ufalme wowote unaofanya kazi kwenye nyumba yako, huo ufalme unakwenda kuangushwa kwa moto na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Mnanielewa ninachosema huko?
Amen.
Mnanielewa ninachosema huko?
Amen.
Unanielewa ninachosema huko?
Amen.
Roho yoyote au ufalme wowote ule, tarehe ngapi? Tarehe 10.
Amen.
Leo ni tarehe 10. Natangaza leo tarehe 10. Chochote ambacho ni limitation, ambacho ni kizuizi, ambacho kimekuwa mwiba miaka nenda miaka rudi, natangaza haitavuka na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Wangapi wananielewa ninachosema?
Amen.
Kila mipango, mikakati mibaya juu yako na juu ya maisha yako na watoto wako iliyoandaliwa, ambayo iko programmed sasa hivi na inatakiwa iwe implemented, yani ifanyiwe kazi 2024, natangaza kwa mamlaka niliyopewa, hakuna program zao zitakazofanya kazi.
Amen.
Yani amina ninayosikia na watu walioko humu ndani, sijui kama naongea na watu hapa. Ninaongea na watu hapa.
Amen.
Ninaongea na watu hapa.
Amen.
Ninaongea na watu hapa.
Amen.
Ninaongea na watu hapa.
Amen. Jina la Yesu.
Nasema ni siku ya kukamatwa kwao.
Amen.
Ni siku ya kukamatwa kwao.
Amen.
Nasema ni siku ya kukamatwa kwao.
Amen.
Wachawi wote wanakamatwa. Watu wote wabaya kinyume na wewe wanakamatwa.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho lazima wakamatwe.
Amen.
Biblia inasema wale waovu mtasimama kwenye njia yako, watafuata nyuma yako.
Amen.
Watakuwa nyuma yako. They will be behind of you. Musa akasema neno moja, hawa maadui mnaowaona leo hamtawaona tena. Na mimi natangaza hao waliokuchezea utawaona tena.
Amen.
Nasema utawaona tena.
Amen.
Nasema utawaona tena.
Amen.
Nasema utawaona tena.
Amen.
Utawaona tena.
Amen.
Ufalme wowote unaofanya kazi, unaoshindana na wewe, huo ufalme nasema nao leo tunasimika ufalme wa Mungu.
Amen.
Ufalme, acha kulia, anza kuamini. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Kuna vitu inatakiwa ujue kwamba ufalme unakwenda kushughulikia.
Amen.
Sio wewe unakwenda kushughulikia. Na tunakwenda kuwa na maombi ya nguvu mwaka huo unapoanza, kwa sababu ni majira ambayo Mungu anawajilia watu wake.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amina.
Ni majira ya majilio ya Mungu juu ya maisha yako. Lakini yale majira yatakuwa yamebeba kibali chako.
Amen.
Yatakuwa yamebeba promotion yako.
Amen.
Yatakuwa yamebeba upako wako.
Amen.
Yatakuwa yamebeba mafuta yako.
Amen.
Unaitwa mpakwa mafuta. Maswala ya mapepo kukuchezea, magonjwa kukuchezea, kuchezea watoto wako. Kuna watu wanahitaji Waje kuwa na familia zenye nguvu. Familia yenye nguvu unaitengeneza sasa, kwa sababu Bwana anaachilia upako, Bwana anaachilia neema, Bwana anaachilia mafuta. Rababoko rabashanda bako rabashanda. Hiyo miungu inachomolewa, hiyo miungu inachomolewa, inachomolewa kwenye madhabahu, inachomolewa kwenye madhabahu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Kwa kuwa mimi Bwana.
Na maneno kila aina maagano. Rababoko rabashanda. Nasimika ufalme wa Mungu, nasimika ufalme wa Mungu, nasimika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu uko juu yako, ufalme wa Mungu wenye nguvu juu ya maisha yako, ufalme wa Mungu wenye nguvu juu ya damu yako.
Katika jina la Yesu Kristo, ufalme wako ukae ndani yetu, ukae ndani yetu rika sakate rimo kwa jina la Yesu, ukataga kwenye ndoa zetu, ukataga kwenye familia zetu, jina la Yesu, ninavunja kwa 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 jina la Yesu, mwanzo mpya kwa jina la Yesu, mwanzo mpya kwa jina.
Akawe Mungu kwenye